Hamisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti hapa picha katika muonekano fulani hivi safi kabisa, alafu akaambatanisha na kijisauti hapa Hamisa akiongea kwamba mimi sina tabia kama za marafiki zangu. Mimi sina tabia kama za marafiki zangu. Hamisa bwana kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti. Tunafahamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamisa ni Muislamu, kwa hivyo lazima muda wote anakuwa katika kujistiri hivyo safi kabisa. Mfungo wa swaumu, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, swaumu yako inakuwa safi, sio unakuwa unashinda njaa. Ukifunga huku umejiachiachia hovyo hovyo ni sawa utakuwa umeshinda njaa, au sio? Kwa hivyo funga yako lazima iendane na matendo yako. Na sio kusema kwamba Mungu anaangalia moyoni. Funga yako inatakiwa iendane na matendo yako. So Hamisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti hiyo picha katika muonekano fulani hivi safi kabisa. Watu bwana, mashabiki wamechukua na kuja na kuposti kwenye mitandao huku. Huyu hapa anasema kwamba mashallah Hamisa amependeza sana, akaweka emoji ya love. Huyu anasema mwite Hamisa Mobetto raisi wa kwamba raisi wa mastaa wa kike Tanzania. Huyu akaja akasema mpendeza sana. Watu bwana wameshamnyang'anya Tanzania ni sweetheart Hamisa Mobetto, sasa hivi wamempa Hamisa, wameshamnyang'anya Wema Sepetu, sasa hivi wamempa Hamisa Mobetto kwamba ndo Tanzania ni sweetheart. Huyu akaja akasema Hamisa you're so beautiful I say. Huyu anasema mashallah Ramadhani karimu habibi. Huyu akaja akasema kwamba mashallah Madam Boss Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema sio rahisi kuomba lakini hali inanilazimu, naomba support yenu ya iftari tu hata shilingi 10,000, wenye kuguswa ni jali ya heri. Huyu akaja akasema babu tulia, babu tulia, kausha babu. Huyu akaja akasema kwamba habibi Hamisa Mobetto, we love you so much Mrs. Key, mashallah Mrs. Key. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema moyo ukiwa sehemu salama mwili unaonekana. Huyu akaja akasema kuwa your outfit is dope, mpendeza sana. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema ring ring, mashallah Mrs. Key. Anasema ise wewe ni mzuri sana, mrembo wa taifa. Akaweka emoji ya makopa kama yote. Anamuita Hamisa ni mrembo, mrembo wa taifa. Mobetto akaweka emoji ya love na moto, mashallah. Anasema kuna sale, kuna seli za abaya huku karibuni. Huyu akaja akasema penda sana wewe, you are my role model. Kwa emoji ya makopa. Da Hamisa, ki umedamshi sana. Huyu akaja akasema umefikaje huku ndugu yangu? Anasema kuwa mpendeza sana Hamisa. Inakuwaje mtu anapendeza hivi na hapo kavaa kwamba na hapo kavaa simple tu jamani. Huyu akaja akasema kuwa mwanamke maji ya kwanza kabisa Hamisa Mobetto, Allah kujali ya kila raheli. Anasema miss you so much Hamisa. Kwa majina naitwa Rukia Ramadhan, nilikuwa naomba msaada wa kifedha ili nipate msingi wa kufanya biashara. Habari dada, anasema Misa wangu nakupenda sana mwezio. Mashallah, kazidi kunenepa tu jamani. Ngoja na mie nije kununua, anasema ngoja na mie nije kununua abaya kwako. Huyu anasema mashallah Hamisa Mobetto, beautiful always. Hamisa my dear, naomba unisaidie basi hiyo nguo na mimi nivae kwenye Idi. Huyu anasema mashallah, mimi hiyo nguo ndo naitaka. Anasema this girl is another level. Anasema haya jamani, tumekoma, mbona kama nasema love bite shingoni Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kiziwanda cha taifa mrembo kweli kweli. Anasema, anasemaje huyu? Anasema umpendeza sana Hamisa. Anasemaje huyu? Anasema favorite person uzae sasa Hamisa. Umzalia Aziz Ki. Huyu anasema Mobetto kaweka emoji ya ku love kama zote. Huyu anasema kwamba sema Misa you are so expensive automatically. Huyu anasema mashallah my daughter, Mungu kaumba bwana. Anasema mashallah baby girl. Anasema mbona kama au bas. Anasema we ni mzuri sana ise. Huyu anasema kuwa your outfit mbona mzuri sana jamani. Dada Misa, ukimaliza kushoot anasema mashallah, mashallah mpendeza sana Ramadhani Karim.
Huyu anasema kwani ukinifanyia mpango na mimi nikapata nguo kama hiyo Hamisa kuna shida? Kamtagi hapa. Huyu anasema mashallah, mpendeza sana. Anasema oh my god. Anasema nakupenda sana Hamisa Mobetto, love is a beautiful thing. Huyu anasema pendeza sana mai wangu, mimi nakupenda bwana, always beautiful. Anasemaje, pendeza sana ise. Dada naomba uninunulie kwa ajili ya Idi. Huyu anasema kuwa brand, anasema brand New York, ipo siku na mimi nitanenepa na kupendeza kama Hamisa Mobetto. Huyu anasema kweli Hamisa we ni mrembo sana. Huyu anasema amemuona kweli. Anasema dada naomba kama hiyo. Tuko mwezi wa toba dada Hamisa Mobetto umebaruza sana. Huyu anasema mashallah you look so amazing, pendeza sana bwana, mashallah baby. Huyu anasema kuwa huyu ndio brand sasa. Huyu anasema kwamba but in real life. Huyu akaja akasema my role model Hamisa Mobetto wewe ni mrembo sana jamani, role model wangu pendeza sana. Anasema umeona ni mwendo wa kubaruza tu, pendeza isee, sio shida zako. Mkali wa mambo hizi. Ila Hamisa Mobetto akanyosha mikono juu. Sijawahi kucomment ila leo na comment hapa, hiyo dress umenunua wapi Hamisa? Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba jitokeze mtu jamani anitunuku kama hii. Huyu anasema huna mpinzani Hamisa. Anasema call her Mobetto wako brand. Huyu anasema mashallah, Madam Boss Hamisa Mobetto mpendeza sana. Mashallah mashallah Hamisa Mobetto. Huyu anasema wife material habandiki kucha, amemuona, alafu mwenzenu mzuri kweli kweli, nyie endeleeni kuozesha hizo kucha zenu. Huyu anasema mashallah, keki moja ya makopa kama yote Mrs. Key. Huyu anasema wow mashallah mrembo kweli kweli. Huyu anasema dada Hamisa, naomba na mimi uninunulia wabaya. Huyu anasema hips don't lie. Huyu anasema nyeli dada nzuri kweli kweli hili.